Najua umeshawahi kushuhudia mashindano mengi sana, lakini leo nimekuletea habari za kushangaza zaidi kuhusu shindano hili ambalo naamini hujawahi kabisa kuliona wala kulisikia mahali popote pale.
Introducing Sperm Racing, the world's first microscopic racetrack.
Na shindano hili linaitwa Sperm Racing, shindano ambalo wanaume kadhaa watapeleka mbegu zao za kiume na kisha kuzishindanisha kwa kasi, yani mtu ambaye mbegu zake zitakuwa na kasi zaidi kuliko zingine basi ndo ataibuka mshindi wa shindano hili kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika huko nchini Marekani. Na najua bado nikawa na kuchanganya tu, lakini basi wacha nikupe mfano rahisi ili uweze kunielewa. Na hapa ili kunielewa zaidi, basi unahitaji utulivu wa hali ya juu ili uweze kunielewa vizuri ni kitu gani hichi ambacho watu hawa wamepanga kukifanya. Na shindano hili linaitwa Sperm Racing, shindano ambalo wanaume kadhaa watapeleka mbegu zao za kiume na kisha kuzishindanisha kwa kasi. Yaani shindano hili linatafuta mwanaume ambaye mbegu zake zitakuwa na kasi ya kukimbia zaidi kuliko wanaume wengine. Watu wengi wamezoea kuona marathoni watu mbalimbali wakikimbia mabarabarani, lakini sasa kampuni moja huko nchini Marekani wameanzisha mashindano ya kukimbia, lakini marathoni yao wala sio watu bali ni mbegu za kiume. Yaani anayeshiriki hapa na kukimbia sio wewe tena, bali ni mbegu za kiume ambazo zitakuwa zimewasilishwa na kupimwa uwezo wake ili kushiriki mashindano haya ambayo yanakwenda kufanyika huko nchini Marekani. Na najua maswali bado utakuwa nayo sana kwamba labda mbegu zitakuwa zinakimbiaje na kwa nini watu hao wameamua kuanzisha mashindano haya. Ila majibu yake yote ninayo mimi. Cha kufanya ni kuendelea kubaki na 7 Media ili kufahamu zaidi ni kitu gani ambacho watu hawa wamekilenga zaidi. Na tafiti zinasema kuwa 50% ya wanaume wote duniani wana matatizo ya uzazi, hasa katika upande wa nguvu za kiume imekuwa changamoto kweli kweli. Na hii imekuwa ikiumiza sana watu vichwa, japokuwa hapo nyuma watu wengi walikuwa wakipambana wenyewe kimya kimya, lakini sasa inakoelekea maji yamezidi unga, lazima msaada wa ziada uhitajike. Na kwa sababu hiyo basi kampuni moja huko Marekani ikaamua kuandaa mashindano haya ambayo yatafanyika kila mwaka huko nchini Marekani, na yatakuwa yakihesabika kama mashindano mengine ya kawaida, na yatakuwa yakifanyika kila mwaka na tena kwa ukubwa ambao unafanania na matukio mengine ya kimichezo. Na mchezo huu unatarajiwa kufanyika Aprili 25 mwaka huu 2025, na maelfu ya watazamaji watashuhudia mtanange huo mzito ambao unatarajia kufanyika katika ukumbi wa Hollywood Palladium nchini Marekani. Na habari njema mpaka sasa ni kwamba tiketi zote zimeuzwa na bado mashabiki wanahitaji tiketi zaidi, kwani watu wengi wanatamani sana kushuhudia mchezo huo ambao utafanyika huko Marekani kwa mara ya kwanza kidunia. Na namna ambavyo mchezo huu unakwenda kufanyika nayo pia nimekuwa ikiwashangaza watu wengi sana, kwani wanaume watawasilisha mbegu zao na kisha zitapimwa vigezo vyote, na kisha baada ya hapo zitaingizwa kwenye kifaa maalumu cha microscope ambacho kina urefu wa sentimita 20, na kisha mbegu hizo zitashindana kwa kukimbia kuelekea kwenye sehemu maalumu ambayo ndiyo sehemu ambayo ya kumalizia mbio, ambayo imeundwa katika mfumo unaofanania na mfumo wa uzazi wa mwanamke. Na katika shindano hilo viluilui wote watakaoshiriki watawekwa alama, yani alama fulani maalumu ya kisayansi ambayo itawasaidia majaji kutambua mshindi pindi tu ambapo shindano hilo litakapomalizika. Na watazamaji wa mchezo huo watashuhudia mtanange huo kupitia televisheni zilizopo uwanjani hapo, ambazo zitakuwa zikionyesha mtanange huo utakaokuwa ukirekodiwa na kamera zenye ubora wa hali ya juu itakayoweza kuwaonyesha viluilui wote, na watazamaji wote watashuhudia live. Na kiluilui ambaye ataibuka mshindi, basi mwanaume mwenye mbegu hizo atakuwa anapata malipo, na hapo ndipo atakapokabidhiwa kitita cha dola za Kimarekani milioni 1 ambazo kwa Kitanzania ni sawasawa na bilioni 2 na milioni 665 ambazo atapewa kama zawadi ya ushindi wa mbegu zake kuwa na spidi zaidi kuliko wengine.
Lakini pia kampuni hiyo iliyoandaa mchezo huo imetoa nafasi kwa wazee wa mikeka. Yaani unaambiwa unaweza kubeti kupitia kiluilui ambaye unamwamini, na endapo utashinda basi utajiondokea na pesa zako taslimu shilingi milioni 500 za Kitanzania. Na bado labda unajiuliza kwa nini labda wakaamua kuanzisha mchezo huu na kuweka hadharani kwa watu wengi wauone. Lakini jibu lake ni kwamba lengo la mchezo huo ni kuzungumza na wanaume kuhusu afya zao za uzazi, hasa kutokana na ripoti ambazo zinaonyesha kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda na uwezo wa wanaume katika swala la uzazi unazidi kupungua. Hivyo wakaona hii ni njia rahisi ya kuwaita wanaume pamoja na wanawake na watu mbalimbali ili waweze kuja kushiriki shindano hilo ambalo linalenga kuzungumzia masuala mazima ya afya ya mwanaume na uzazi. Nini maoni yako kuhusu mchezo huu? Tuandikie kwenye comment. Mimi ninaitwa King DI na hii ni 7 Media.